Asante sana ndugu yangu Idrisa, na kwa kipekee kabisa ningependa niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao mmeitikia mwito wetu Young Africans na kuja kwenye mkutano huu mchana huu. Niwakaribishe pia mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans na Watanzania wanaopenda mambo mazuri kushiriki na sisi pamoja mkutano huu unaorushwa mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka hewani. Kwa kipekee kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kwa ndugu zangu, rafiki zangu waandishi wa habari. Hakika mnafanya kazi kubwa sana kwenye kusaidia au kusukuma mbele maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Leo najua ratiba zilikuwa zimebana sana, shughuli zilikuwa nyingi, wako wengine ambao tuliamkia ubalozini, wengine mkaamkia kwenye shughuli nyingine, lakini tulipotoa taarifa ya mkutano huu mmeitikia kwa kiasi kikubwa, na hii inaonyesha kwamba ushirikiano kati ya Young Africans na waandishi wa habari uko vizuri, na ndio maana mnaitikia kwa haraka na kwa wakati kila ambako klabu hii inawahitaji. Leo tumewaita hapa ndugu zangu kwa makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuwashukuru sana mashabiki wetu na wanachama wetu ambao walifurika jana pale Azam Complex kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold. Baada ya muda mrefu, nafikiri ni historia, Azam Complex kuwa full house ndani na nje. Waliokuwa nje walikuwa wengi, waliokuwa ndani walikuwa wengi. Hiyo ni ishara kwamba wakazi pia wa Mbande na Chamazi walikuwa wanahitaji burudani. Kwa hiyo jana wakaitikia wa kishindo na Azam Complex ikajaa full house. Sasa pale ambako tuliishia jana ndiko panatupeleka kwenye jambo letu la pili ambalo limetukutanisha hapa. Jumapili Young Africans tuna mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Ni mchezo muhimu kweli kweli, sio tu kwenye hatua hii ya makundi, ni mchezo muhimu pia kwenye historia ya klabu yetu, kwa sababu mchezo huu kwa zaidi ya asilimia 75 umeshikilia hatima yetu ya kwenda robo finali. Tunasema 75 kwa sababu tuna mechi nyingine ya away ya Lubumbashi, lakini mchezo huu wa nyumbani kama inshallah tukafanikiwa tukashinda, maana yake tumekata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CAF, hatua ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans amekuwa akiiota kwa muda mrefu, hatua ambayo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na afya njema zama hizi, wakati huu tulikuwa tunaisubiri kwa hamu tuone ikitokea. Inshallah Jumapili timu yetu itakwenda robo finali. Hayo ndiyo malengo ambayo viongozi wa Young Africans tuko nayo, ndiyo malengo ambayo benchi la ufundi la Young Africans yako nayo, ndiyo malengo ambayo wachezaji wetu wote pale Avic Town wako nayo. Na naamini kabisa wanachama na mashabiki wetu malengo yao yako hivyo hivyo. Jumapili waone timu yetu ikienda robo finali. Tunakwendaje robo finali? Hapahitaji ramli. Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa. Kifo kile kile alichokufa Mazembe, alichokufa Bamako, Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa. Tukishamfunga Mwarabu hakuna stori nyingine hapa. Tumeshaenda. Kianza masuala hapa ya sare, tuna ramli zinaanza. Hey, Mazembe vipi huko? Bana kwanza Lubumbashi pale. Hesabu clear kabisa hapa mbele. Damu imwagike Jumapili, Mwarabu afe, Yanga waende robo finali. Sasa kama hiyo ndiyo nia ambayo viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki tunaiwaza na tunaitamani itokee, basi kuna ulazima wa kila mtu kuplay part yake kwenye hii siku ya Jumapili. Na tunaposema kila mtu play part yake, maana yake ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umeanza maandalizi ya kishindo kuelekea mchezo huu.
Naposema maandalizi ya kishindo namaanisha hakuna ambacho viongozi wa Yanga wamebakiza. Maandalizi yote ya klabu kubwa ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye mchezo mkubwa yameshaanza na yanaenda vizuri. Benchi la ufundi, bahati nzuri jana mmeona pale Chamazi Geita, baada ya kutaka kutujaribu, kutaka kuonyesha kwamba kumfurahisha whoever aliyemtuma kwamba wanatumudu. Second half Nabi akafungua kurasa moja kwenye kitabu kikubwa ambacho pale Avic tumekiandika mauaji ya Mwarabu. Kurasa moja tu ikafunguliwa. Geita wakafa kifo kibaya sana. Na kile kifo kwa sababu ile ni manispaa, mkurugenzi, hakihitaji shehe wala mchungaji kuzika. Wao wafanye tu maarifa, watajua wenyewe kama walizika pale pale Mbagala jana au waenda kuzikia kwao huko. Wao ni taarifa zao hizo. Lakini ile ni faili moja iliyofunguliwa jana. Kwa maana yake benchi la ufundi limeshaonyesha dhamira ambayo wako nayo kwenye mchezo wa Jumapili. Upande wa wachezaji, ndugu zanguni, jana mliona commitment ya wachezaji wa Young Africans. Second half Yanga walirudi commitment ikiwa juu kweli kweli. Maana yake players walikuwa hawataki tuingie mchezo muhimu wa Jumapili tukiwa tumetoka kupoteza mchezo wa ligi. Kwanza isingekuwa sawa. Commitment yao ni commitment ambayo haina mfano. Walirudi wote kama nyuki, tukawa tunashambulia. Kila mtu alikimbia zaidi ya uwezo wake. Lengo ni kuhakikisha mashabiki wanapata furaha. Na leo kama mmefuatilia mitandao ya kijamii, Coach Cedric Kaze ameposti pale akielezea mchezo wa jana. Na akasema furaha ya mashabiki ndio deni lao, yani ndio raha, yani wao ndio wanasikia raha mashabiki wanafanya, wao kazi yao ya msingi ni kuwapa furaha mashabiki. Kwa hatuwezi tukawa tunaita watu njooni full house tujae, alafu eti ushindi upatikane. Kwa ile commitment ya jana ya wachezaji ni message tosha kwamba players wako ready kuipatia ushindi Young Africans Jumapili na timu yetu iende robo final. Na hii ni historia pia kwao wao. Wachezaji pia wana target zao za kuachieve kwenye mchezo huu. Tunashinda, tunakwenda robo finali, unaweka CV yako pale. Mimi Bakari Nondo Mwamnyeto mwaka 2023 nikiwa na Young Africans nilisaidia timu ikaenda robo finali. Kila mtu anachukua pale rekodi yake, tunakwenda robo finali. Sasa kwetu sisi wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans, kazi yetu kubwa ni nini? Mchezo wa Real Bamako ambao ulipigwa katikati ya wiki siku ya Jumatano ni nadra sana ndugu zangu, na nyinyi wote ni mashahidi. Maana niliwaambia siku ile kabla sijazungumza afisa habari wa Yanga, fanyeni tafiti kwenye ofisi za Ncard, wawaambie mahudhurio ambao mashabiki wa Young Africans walikuja siku ya katikati ya wiki kwenye mchezo wa kimataifa. Maana yake ni kwamba mashabiki wetu waliitikia kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa na watu 28,000 pale mkurugenzi, kama namba zangu ziko sasa 28.7, Watu 28.7 walikuja pale.
28.7.